Karibu tena mtazamaji, tuendelee na kipindi chetu Jukwaa la KTN. Kwa mujibu wa takwimu za sensa mwaka 2019, Shirika la Afya Duniani WHO na Kituo cha Kudhibiti Magonjwa au CDC, wanawake wengi wanaishi hadi umri wa miaka 90 ikilinganishwa na wanaume, huku umri wa juu zaidi wa wanaume kuishi ukinakiliwa kuwa miaka 64 ikilinganishwa na umri wa wanawake kuishi zaidi ukiwa miaka 69. Tutakuwa tunaangazia baadhi ya sababu zilizotajwa mtazamaji, ambapo unavyoona kwenye runinga yako, hizo ni takwimu ambazo zinaonyesha kwamba kwa wanaume urefu wa maisha yao ni miaka 64 wakiwa wameishi kwa miaka nyingi zaidi ikilinganishwa na wanawake ambao umri wao ni miaka 69. Tuko na idadi mijini ambapo idadi ya wanaume ni 3103, lakini ukiangalia wanawake wako hadi 7541. Kule mashambani wanaume wanakisiwa ama wamenakiliwa kuwa 29,791 ikilinganishwa na kule mijini ambapo kwa idadi ya wastani ni takriban wanaume ama kule mashambani wanaume 56,931. Kisha kuna takwimu ambazo zinaonyesha wanaume jinsi wanavyohusika katika sababu mbalimbali. Kwa mfano, kati ya watu ama ukichukua idadi ya watu 100,000 wanaojitia kitanzi utapata kwamba kati yao 9 ni wanaume, lakini wanawake watakuwa 6 peke yake. Haya, tukielekea kwenye pengine tukisonga mbele ni kwamba kuna wanaume ama vifo vinavyotokana na korona. Utapata kwamba kati ya vile vifo 10 ama visa 10 vya korona, 6 ni wanaume ambao wanapata magonjwa ya korona ama homa ya korona ikilinganishwa na 4 ambao ni wanawake. Vifo navyo ambavyo vinaripotiwa kila siku mtazamaji, unapata kwamba kati ya vile visa 10 vinavyoripotiwa unapata kwamba kuna wanaume 7 ambao wanafariki kutokana na korona ikilinganishwa na wanawake 3 tu. Na kumbuka hii ni idadi ya wastani. Na vile vile tuko na vifo kutokana na ajali. Kati ya vifo 10 kuna vifo 8 ambavyo hivi ni vya wanaume, lakini viwili utapata ni wanawake tu, ambao kati ya visa hivyo 10 ni wanawake wawili. Tukielekea katika magereza mbalimbali ambapo kila kuchao kunaripotiwa kwamba kunao watu wamefariki wakiwa pengine mikononi mwa polisi ama wakiwa magerezani. Kumbuka sio tu nchini lakini ni kote duniani. Kati ya visa 10 ama watu walio gerezani 10 utapata kwamba 9 ni wanaume, mwanamke atakuwa mmoja. Tukija pia kwenye ugonjwa wa kisukari, katika asilimia 100, 14 utapata ni wanaume ambao wanapata sana sana ugonjwa huu ama maradhi haya ikilinganishwa na wanawake asilimia 12.8. Mtazamaji, nakumbuka hizi sio takwimu zetu, lakini ni takwimu kutoka kwa sensa ya mwaka 2019, vile vile kutoka kwa Shirika la Afya Duniani WHO, na vile vile kile kitengo cha kudhibiti magonjwa nchini ukipenda CDC mtazamaji. Na kwa hivyo moja kwa moja sasa nitakuwa naelekea kwa wageni wangu ambao ni Susan Gitau, mwanasaikolojia, vile vile ni mshauri nasaha, na niko na Ruth Wanzabu Kachi, huyu ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kuangazia maslahi ya wakongwe la Compassionate Hearts. Karibuni sana.
Asante sana.
Wakesho.
Mumesikia hizo takwimu ambazo tumeziangazia kwa ujumla, zinaonyesha kwamba wanaume wako katika hatari kubwa ama hatari zaidi maishani mwao ikilinganishwa na wanawake, na hapa tumeona kwamba kuna sababu kadha wa kadha zinazochangia. Sijui kama tukianza na kwako Bi Gitau, je, unaoana na takwimu za aina hii ambazo zimetoka kwa mashirika mbalimbali?
Asante sana Wakesho. Kuongea ukweli, wanaume wanaumia katika maisha yao na takwimu huwa haidanganyi. Utapata ya kwamba pale Marekani venye wanasema kuhusu wanaume kujitoa uhai, wanaume kuwa ndio wengi katika magereza, wanaume ndio wengi ambao wana uraibu wa pombe ama madawa ya kulevya. Wengi ndio wanapatikana katika vita tuseme vya kinyumbani, wengi ndio huwa wanafungwa, si wanawake. Tukija hapa Afrika utapata kwamba hata wakati huu tukapewa tu takwimu ya wale watu ambao wako katika vyumba vyetu vya kuhifadhi maiti, utapata wanaume ndio wengi. Ukipata tuseme kama ni COVID-19, wale ambao wameathirika sana utapata tena ni wanaume wengi. Kwa hivyo tukiangalia na tukiangazia ukweli wa mambo, hata kama tuseme KTN na mimi tujafanya utafiti kama sisi wenyewe, unaweza pata ni kweli. Ukienda pale shuleni Uende upate tuseme kama pahali mi hufunza Africa Nazarene University, utapata ya kwamba wale watu wanashikwa sana sana na indiscipline cases, utapata pia ni wale wanafunzi wa kiume. Ukienda tuseme wale wanapewa disciplinary action ile kali sana, utapata ni wale. Kwa hivyo ni kama jinsia ya kiume kijumla iko katika hali ambayo ni tata na hali ambayo ni hatari kabisa. Kwa hivyo huu ni wakati mwema tunapojadili mambo kama haya, tusiwe tu tunaongea, tunasemanga kama ni mzaha, boy child, boy child. Lazima sasa tukue na tuwajibike na tuwe na tuseme kama mipango ama tuweke policies ambazo zitaanza kubadilisha, tuseme kama ni pale nyumbani malezi ya mtoto wa kiume. Tukifika pale shuleni, nataka muangalie hata kwa mitandao kuna picha ambazo zinasambazwa kwa wakati huu. Utapata wale wanafunzi wanashikana pale wakitaka kupigana ni wanafunzi wavulana. Ukipata kama ni wale wamefungiliwa pale kwa mti, najua Magoha, najua profesa wetu wa education, utapata tu pia ni boys. Sasa jiulize, kwa nini tusione maisha yao yatakuwa mafupi? Manake ulianza mateso ukizaliwa tu pia utapata wakati mama amezaa mtoto wa kiume, watu wanasherehekea sana, lakini immediately huyu mtoto ameenda shule ama ameanza kuongea, unaona mama anaanza kumwambia usilie, wewe si msichana, jikaze kimwanaume. Lakini ikifika hasa wakati huu tumeathirika katika afya yetu ya kiakili, utapata ubongo haubagui na hauchagui. Utapata wakati wa kiwewe, wakati wa mafadhaiko, wakati wa kusononeka, utapata ubongo wa mwanamke, ubongo wa mwanaume haubagui. Kwa hivyo unapoambia mwanamke, I mean mwanaume, ama unaambia yule mvulana ama yule boy child ati don't talk, usijiexpress, unajua mbele ya watu, kulia mbele ya watu ni aibu. Wamfanyia nini? Tunawaua polepole. Na ninaomba wakati huu mama ambao uko na boy child, hebu aanze kujiexpress. Wewe uko na mume wako pale nyumbani, aanze pia kujiexpress.
Haya, Bi Ruth, umesikia kauli zake Ruth hapo, ama Bi Ruth umesikia kauli zake Bi Susan. Wewe kama mtu ambaye unawakilisha watu wakongwe, tunaambiwa kwamba wanawake ndio wako katika nafasi bora zaidi ya kufika ule umri wa miaka 90 ikilinganishwa na wanaume, ambao wanaume hapa umri wao utafikia wakienda sana, idadi kubwa kwa wastani ni umri wa miaka 64 na wanawake ni umri wa miaka wanaume ni umri wanawake ni umri wa miaka 69 kunradhi. Sijui kama Bi Ruth hilo linajitokeza mnapoangazia masuala ya wakongwe, pengine mnagundua kwamba wanaume wengi hapa ndio wako katika hatari zaidi, na ni kwa nini?
Asante sana Wakesho kwa kutualika leo. Kwa kweli nataka niseme ya kwamba kweli wanaume huwa wanaathirika sana, na kwa wakati huu wanaume huwa hawaishi sana kama wanawake kwa sababu ya ile social support. Utakuta mwanamke anaweza kuongea, na kwetu sisi kama sisi wana Compassionate Hearts, unakuta wale wazee wanaweza kuwa wamama wanafika hata miaka 100, ama yule mama atafika mzee atafika kama miaka 80. Na sana sana hawa wazee huwa wanaathirika kwa sababu ya kama vitu vitatu. Ya kwanza, social support. Sio wanaume wengi utakuta wanaenda kanisani, wanaimba, wanacheza, wanaongea. Sio wanaume wengi utakuta wanaenda wanakaa mahali wana share their difficulties. Na sio wanaume wengi utakuta wako na marafiki wengi. Pia wanaume ambao wanafariki mapema unakuta ni yule mwanaume pale nyumbani amekuwa ndoa yake si mzuri. Yule mwanamke ndoa kama sio mzuri, unajua wanawake ni waongeaji, atatoka, ataenda pale nje, ataongea, atarudi akifurahi. Lakini yule baba pale ndani, vile vile daktari amesema, ataumia kimya kimya, hataweza kuongea, hataweza kujiexpress. Na pia unakuta kwamba wanawake wako very careful about life.
Unakuta mwanamke ni wachache sana utakuta wanazurura kule nje, lakini mwanaume akishaoa kwa ndoa utakuta wanaenda pale nje, wanaweka wanawake wengine, na ule uhusiano unakuja unavunjika, na sana sana wakati wanaenda retirement. Alafu sasa akishatoka pale yale wacha niyaite mavitu alifanya kule alikokuwa, hawezi kuongea na mtu mwingine, ni siri yake. Amerudi pale nyumbani, amekuta wale watoto waliacha na yule mama wako pale, na utakuta na wale, wacha nikwambie, hii ni dunia, si mbinguni, watakuwa wanamgoja pale. Kwa hivyo yule mwanaume atakaa pale kwa ile nyumba, hana rafiki, hana nani wa kuongea naye. Kwa hivyo unakuta kwamba yule mwanaume anateseka kimya, na yule mwanaume pale, lakini ako peke yake. Pia kitu kingine ambacho kinafanya wanaume wafariki mapema kuliko wanawake ni this retirement thing. Mimi ningeomba serikali iweze kuangalia masuala ya retirement, kwa sababu mwanaume ameumbwa mwanaume ameumbwa kwamba nitafanya kazi familia yangu iwe hivi. Kwa hivyo sasa hivi mtu akienda retirement at age 60 ni kwamba ni kama umemzima. Sasa anachanganyikiwa kwa sababu amezoea ile akili kuwa very active, kuwa anaamka anaenda kazini, kuwa anafanya anafanya, na sasa ameenda retirement hana kitu cha kufanya. And so sisi tunasema Compassionate Hearts tunaweka hiyo social support. Social support tunahakikisha hawa wazee wameenda retirement, wamerudi kwa vikundi walivyokuwa navyo wakati. At least kama hana mtu wa kuongea pale nyumbani, sababu yeye alikuwa ameoa kule Nairobi na sasa amerudi nyumbani, anakuta ako na wazee anaweza kushare na yeye. Unakuta yule mzee atarudi kanisani, ataishiishi. Kwa hivyo huu utafiti ni kama Compassionate Hearts tumekuwa na mama 124 years, lakini unakuta wale watu hata hao wamama wale wanaishi maisha mrefu hivyo wako na very strong social support. Pale nyumbani utakuta ni wazee wanaishi na watu wanao pale nyumbani utakuta ni wazee wanaishi na wajukuu. Utakuta pale nyumbani hawa wazee hawajatekeleza. Kile tunafanya makosa ni kwamba tumeweka very big gap
Naam, kunradhi mtazamaji, kidogo tunampoteza hapo Ruth, lakini tumepata kauli yake.
between these generations. Hawajui mila za kikwetu, hawajui huyu ni grandfather ni
Naam, Ruth kidogo tutaendelea, pengine tutarekebisha mtandao wako kidogo, hatukupati, lakini tunapata kauli yako. Mtazamaji unavyomsikia anasema kwamba utapata hata ule pengine msingi hauko thabiti kwa kiasi kwamba unaweza ukamlinda ule mzee baada ya kustaafu ikilinganishwa na pengine yule mwanamke ambaye sasa tayari amestaafu, lakini mazingira pengine kwake ni bora ikilinganishwa na mwanaume. Vile vile akizungumzia masuala anapokuwa katika ndoa. Lakini nataka turudi kwake Susan. Susan, unaona kwamba kwa mfano hapa tulikuwa tunasema kwamba kati ya ajali 10 zinazoripotiwa utapata kwamba watu 8 wanaofariki ni wanaume, wawili ni akina dada. Haya, umesikia vile vile mazingira ya hawa wanaume. Mwanaume pengine ameingia katika ndoa moja, ameingia katika nyingine, lakini inapofika wakati wa kustaafu hakuna yule ambaye anamchunga, manake wote wanaona kama ambaye pengine hajakuwa makini. Sasa sijui hapa wanaume ndio wanapoishia kuwa hawaishi ule umri zaidi kufuatia pengine msongo wa mawazo. Tuseme ni nini kinachangia wanapohusika kwenye ajali hizi? Je, hawako makini katika maishani mwao? Ni mienendo ipi yao ambayo pengine inapaswa kuangaziwa, pengine kudhibiti visa kama hivi?
Asanti wa kesho na asanti Ruth kwa kuongea mambo ya post retirement. Mikakati iwekwe ambayo inatakikana, kwa sababu wakirudi pale nyumbani, ni kweli tunaishi duniani si mbinguni. Utapata kwamba katika ajali za barabarani, hata ajali tuseme za nyumbani pia, kwa sababu kuna kuanga na ajali tofauti nyumbani, pale katika jumuiya zetu, kule barabarani. Utapata sasa wanaume wengi ndio wako kwa accident.
Na ni kweli mama akanunua gari yake, ujue amesave vizuri, unless analewa pia yeye. Utapata mama akiwa kwa barabara hataki ile speed, high speed, hata akikasirika hataki hiyo high speed unless wamama wachache. Lakini utapata kina baba ama tuseme hawa chipukizi vijana hawa wako na magari, akiwa tu na stress, ile adrenaline inatolewa pale katika mwili wake. Ya mwanamke na ya mwanaume si kawaida, si the same. Utapata mwanaume anaendesha hiyo gari, hata utajua tu hii ni stress. Na wengi ni kwa sababu anatumia pande ya ubongo yenye tunasema ni kama ile ya autopilot, ile tu ya hatari, ubongo wa kujiepusha na hatari. Utapata amekosa accident. Angalia nyingi pale barabarani magari utapata. Na hata ukienda kwa rekodi za pale traffic center utapata tu traffic police, wale wanaume ndio wengi wako kwa kile kitabu. Ni vizuri tujue ya kwamba wakati mwanaume anaambiwa yeye hajui kutuliza mawazo yake, ni uongo mtupu. Manake mimi na wewe tukaamua hivi tu leo hii, ama yule mtoto ambaye unamlea na ni wa mvulana, ukiamua aanze kukuwa mwangalifu, utamfunza pale nyumbani kama mama. Ukienda pale katika mashule zetu ama katika taasisi zozote zile za masomo, ukianza tu pale kusema nitawafunza hawa kukuwa waangalifu, yani kukuwa mindful, utapata utaanza kulainisha ubongo wako kukuwa mwangalifu. Lakini utapata ile hali mingi ambayo tunapata wavulana, wanaume, vijana wengi kwa kijumla, ni hali ambayo kila wakati ni ya taharuki, wasiwasi, anxiety. Manake utapata kwa wakati huu hasa, utapata kuna mambo mengi yanatendeka na tunajiuliza, hata hatujamaliza miaka miwili tukiwa katika hiki kipindi cha homa ya corona, tukitoka hapa ni vipi? Maanake utapata katika barabarani hata matusi imezidi. Utapata ni kina nani wanatusiana pale barabarani? Wengi ni wanaume. Ni wale pia unapata kama ni mng'ang'ano, kama huyu anataka kunipita, ndio unapata hata wanakosa accident. Maanake ndani yao wamezoea kuambua mwanaume ni mwanaume, mwanaume ni shujaa. Na sasa wale wanawake tumezoea katika itikadi zetu na utamaduni wetu wa Kiafrika, mimi kama ni mama ni kutulia, kukuwa mnyenyekevu. Kumbe inatusaidia kama wamama. Unaambiwa wewe mwanaume sikupiga domo. Wakati unaendelea kujiweka tu pale, umenyamaza, unasema wacha nizoee kukimya, wacha nizoee kutopiga domo. Yule mwanaume, itikadi za Kiafrika, utamaduni wetu umemzoesha mwanaume ni kunyamaza, ni kutenda. Ndio unaona action. Na unaona katika suicide, si ati wamama hawafikirii kujitoa uhai, kujitia kitanzi wengi hufikiria, lakini wale ambao wanatekeleza ni wanaume. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume huwa anaambiwa usiseme tu jambo hivi ama ufikirie tu hivyo, si wazo, tenda jambo. Na ndio unapata yale mambo machafu kama ni kulewa, kuingizwa katika hali ambayo si nzuri, pia pressure pale wanaume wanasemanga haya, wewe unaishingi tu na mke mmoja, wakati upi huyu wewe unakaa hivi? Unaona hiyo pia pressure inashika wanaume sana, lakini hajui anapojiingiza katika boma ingine ama ndoa ingine, lile tatizo analeta kwake na kwa maisha yake. Kwa hivyo unaweza pata mwanaume ako na wanawake watano. Hebu niulize, ataweza kuwamudu aje wale wanawake wote? Na wale watoto ambao wengine unaambia umezaa, manake wewe ulijikaza ukawa shujaa kimwanaume, lakini shida zikikupata, wale tu wanaume hata wanapoteta saa hii ati mabaa zimefungwa, hata wakiwa katika baa, huwezi sikia mwanaume yeyote anaenda pale kwa baa anasema mke wangu. Hawaongeangi hivyo, wanasema wanawake. Atasaidikaje? Manake hataji ni nini kinamletea stress. Kwa hivyo utapata hata pale kwa baa hakuna mtu anaongea mambo yake personal wanaume. By the way, napendanga kuambia wanawake wajue hivi, wanaume hawaendi, waume wenu hawaendi pale kwa baa, ama ukiwaona wamekaa wakiwa katika kundi kuongea mambo yenu. Lakini sisi wanawake, Mimi nitasema mume wangu ananifanyia hivi, mume wangu anafanya hivi na hivi, na ninapata mtu ambaye anaweza nipatia jambo ambalo linaweza nisaidia.
Naam. Naam, tukimalizia.
Kuna wosia wakati wanawake wameongea, wanaume hamna. Kwa hivyo unaweza pata amesongwa na mawazo kiasi, ikifika pahali hawezi, hiyo stress hawezi sana kuvumilia, inalipuka.
Naam. Aya. Aya, tumepata hiyo hoja Bi Susan. Wanaume mnapoketi pamoja basi mzungumze yale ambayo yako mawazoni mwenu, mwache kuwasema sema tu wanawake, manake nyinyi mnapaswa pia vile vile kujiadhari ili kuangazia pengine maisha yenu pengine yatakuwa marefu zaidi mnapozungumza yale ambayo yanawasonga. Bila shaka tuelekee mapumzikoni, lakini tukirejea ni baadhi ya kauli zenu kwenye mitandao ya kijamii na vile vile tutakuwa tunazungumza na hawa wageni wetu tupate kauli zao za mwisho mwisho. Salia papo hapo.